Sifa inayofuata, la takhla malabisaha fi ghairi baiti zawjiha. Uislamu umemwamrisha mwanamke kujistiri mpaka kumwamrisha afunike mpaka uso wake asionekane. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote ni kwa sababu ya kuondoa sababu zozote zitakazowapeleka watu katika uchafu. Kwa hivyo sheria ikamuhifadhi yule mwanamke kwa kumletea maamrisho haya ili asije akawa ni sababu ya kuleta ufisadi katika mujtamaa. Na hapa akazungumza sifa, wengine mtu akashangaa, la takhla malabisaha fi ghairi baiti zawjiha, hatoi nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin naza'at thiyabaha fi ghairi baitiha kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitrahu. Mwanamke yoyote ambaye atatoa nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa ile stara baina yake na yule mwanamke. Bimaana yule mwanamke hatakuwa tena na haya, yule mwanamke hatojua tena kujistiri na mengineo. Na hili maana yake ni kuwa mwanamke haijuzu kwake yeye kuonyesha sehemu yoyote ambayo haijuzu kuionyesha pasi na ndani ya nyumba ya mume wake. Ni wangapi leo katika wanawake ambao hutoka wakiwa wamejipamba, wamejipamba kabisa, kisha atoka nje ya nyumba yake, kila mwanamume anayemwona njiani amtizama yeye, au akavaa nguo ambazo si sawa, hazina stara, akawa atembea barabarani, kila anayemwona amtizama. Huyu aingia katika hukumu hii, ni kama aliyetoa nguo zake, kwa sababu kutoa nguo hapa bimaana kutojistiri katika zile sehemu ambazo ni wajibu wake kujistiri. Akatoka tembea kujistiri, akawa sababu ya fitna, na pengine wengine wakafanya kusudi hivyo ili kuwavutia waume wengine, waliyadhu billah, na yeye ana mumewe nyumbani. Na hii ni sifa mbovu sana kusifika nayo mwanamke, waliyadhu billah, haswa kwenye maharusi haya yetu humu ndani humu yakifanyika humu, haya mambo utayaona sana. Yani waweza kuona wanawake, Allahu akbar, wamevaa ovyo kabisa, hakujistiri kabisa, huenda enda harusini amejipamba na shilingi 5,000 labda, kule kujipamba kwake tu, na alizitoa mume hizo, na hata siku moja pengine labda hasifanyie mume wake jambo kama hilo, ila katoka amepaka vitu ambavyo vya kujipaka wanawake, vya kujipamba, kila anayemuona njiani amtizama yeye. Na hili lipo sana mpaka usiku, wakati mwingine utaona watoka maharusini wakiwa katika hali kama hiyo. Enyi wanawake, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uovu mkubwa huu, waliyadhu billah, ni ufisadi katika mujtama, na ni sababu ya mwanamke kupokonywa tabia ya haya ikamuondoka katika moyo wake, akawa hajali yeye kujiwacha wazi mbele ya wasiokuwa waume zao. Qala al-Munawi rahimahullah, kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitrahu لأنها لما لم تحافظ على ما أمرت به من التستر عن الأجانب جوزيت بذلك. Kwa sababu kwa kuwa hakujihifadhi huyu mwanamke Kwa kile ambacho ameamrishwa kujistiri kutokamana na wanaume wasiokuwa waume zao, ikawa malipo yake ni haya: Allah subhanahu wa ta'ala huondoa stara yake, bimaana atakuwa hajali tena kujistiri wala hana haya. Na ndio maana leo watu huzungumza wakasema wanawake wamekuwa hawana haya. Si wote, lakini wapo hawajali. Kuanzia wasichana utawaona wadogo ndio waanza kukua, ukamwona msichana hajali kujistiri yeye. Akitembea barabarani aweza kutembea katikati ya barabara apigane makumbo na wanaume, wala hajali. Kuna mara ilikuwa hili jambo limekithiri, sijui kama laendelea hivyo hivyo. Watoto wa kike hukunja yale mabuibui yao yale kama mtu anayetaka kupigana ngumi, mikono yote miwili. Nafikiri hii dhahira ilikuwa imekithiri, imeenea. Atoa kulia na kushoto vya kunja, kisha akitembea anadunda kabisa kama mwanamume vile. Wewe utaangalia chini upite kando hivi umpishe yeye, na yeye akutizama hivi macho makavu, hata ajali. Kwa nini amekuwa hivyo? Kwa sababu ya kutojistiri. Kule kutojistiri kwake Allah subhanahu wa ta'ala akaiondoa haya katika moyo wake. Waljazau min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal, malipo kulingana na amali yao. والظاهر أن نزع الثياب عبارة عن تكشفها للأجنبي لينال منها الجماع أو مقدماته. Almunawi yasema na dhahir ni kuwa kule kutoa nguo ni ibara ya kujiweka wazi kwa wanaume wa nje ajanib, ili wapate kuvutiwa wafanye uchafu wa zina au utangulizi wa uchafu wa zina. Bikhilafi ma law naza'a thiyabaha baina nisa'in ma'a almuhafadhati ala sitri alawra, kinyume na lau kama atatoa nguo zake kwa mfano baina ya wanawake wenzake pamoja na kujistiri aura yake. Idh la wajha lidukhuliha fi hadha alwa'id, ikiwa ni hivyo hakuna waji ya kuingia katika makamio haya. Na hili utaliona katika maharusi pia. Kuna baadhi ya maharusi ya ajabu, eti aletwa cameraman mwanamume apige picha na kuvuta video wanawake wa watu. Kwa nini? Yule yuwajulia, yule yuwajulia sana, yule kazi yake miaka mingi yule ndio iwawekwa yeye kazi yake kufanya nini? Kupiga mapicha wake za watu. Kwa ukaona ili jambo la enea, na wanawake kule ndani wametoa mabuibui yao, wametoa kama alikuwa mvaa jilbaba kutoka nyumbani ametoa. Sasa wataona vipi nywele zake alivyozitengeza? Na wataona vipi nguo alionunua ya 30,000 ama 20,000? Wataona vipi ikiwa hakutoa? Na nguo yenyewe sasa ni nusu uchi, nguo hiyo, nguo za ajabu ajabu za valiwa. Na hapa anayevuta video nani? Tuseme si mwanamume. Siku hizi hizi simu zina aibu sana. Utawakuta wanawake wavuta na wao video, kisha waenda wakionyesha waume zao, hawana haya. Au kuna sijui ile waita nini ile Snapchat sijui, wavutwa huku waonekana live. Mke wako wewe waweza kumuona, usishangae. Mke wangu, ehe, mke wako huyo. Ndio hivyo, ulimwengu mzima wamtizama. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha je kuambia hawa wanzidi kila kitu haramu tu. Kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna adhabu, huwezi. Wewe jaribu kitu kimoja tu, Chukua mshumaa alafu uwashe kabla hujenda harusini kwa hisani zako mama. Chukua mshumaa uwashe, weka kidole chako hivi kama nusu saa juu ya ule mshumaa. Nyingi dakika moja. Dakika moja weka kidole chako juu ya mshumaa. Ukiweza kuzuia dakika moja, nenda harusini. Kafanyeni hivyo vituko vyenu. Dakika moja tu. Sasa ikiwa moto wa mshumaa we huwezi, kweli utauweza moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Waume hawauwezi, utaweza wewe mja dhaifu mwanamke? Usifanye jeuri katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule mbele kuna akhira, kuna maut. Na sisi upande wetu waume, hebu watu wazinduke. Haya maharusi makubwa makubwa na nini na balaa ya nini? Lakini tutawadhibiti. Huwezi wewe kudhibiti mtu, huwezi. Utawadhibiti wangapi? Huna uwezo huo. Kupamba sijui nini, jiholi kubwa, sifa nyingi, ukitoka pale ain, hasad, kila kitu ishampata. Au korofi mtupu tu mwezi, wasikia jamaa wanishindwa. Na watu wakishindwa waatana. Wajua sheria yetu haijaamua, haijamwekea mtu kama ni lazima abakie naye, basi utasikia wako anamuata hivyo, ndio ishakwisha. Lakini hajui sababu yake iliyompeleka pale ni nini. Ni ile israfu walioifanya, wakaingia katika ndoa na israf na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi alafu tutaka baraka? Wallahi walikuwa masahaba wakioa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui. Ndoa imepita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwona Abdurrahman bin Auf ana alama za kuwa huyu ametoka kuoa. Ya ibn Auf, ambia Rasulullah, tazawwajtu imra'atan min al-ansar, nimeoa mwanamke katika Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aulim walau bishah. Hivi sahaba huyu aoa leo, usimwambie mtu kama waoa, utakuwa mimi hakunialika, anidharau. Wewe nani wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba waoa hawajui namna walivyokuwa wakifanya harusi zao sahali sahali tu, alhamdulillah, kwa usahali kabisa. Lakini sisi tutaka fujo na nini na wanawake uvaa ovyo, uchafu, ukawa wewe ni sababu ya kubeba madhambi mengi sana yanayofanyika. Hebu watu watizame vizuri hili jambo, pengine labda yaweza kuwa ni sababu ya kuwaokoa wengi katika wanawake kutokana na hizi adhabu. Najua watasema wanzidi wale salala, tushazizoea hizo salala nyingi, salala piga shahada, unasikia salala inatoka na ashhadu an la ilaha illallah, afadhali itakuwa bora. Msizipige nyingi mkakosa ajira. Lakini ni sababu ya wengi waliyadhu billah kutoa nguo zao, bimaana kutojistiri, ikawa ni sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumebakisha sifa moja nimeweka biidhnillah ta'ala, tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.